Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu Muislamu, leo nataka nikujulishe kuhusiana na siku hii ya Ijumaa, ibada ambazo zinapaswa kutekelezwa siku ya Ijumaa. Kama tunavyojua, Ijumaa ni siku tukufu kwa Waislamu. Ibada kadhaa zenye fadhila adhim zinapaswa kutekelezwa siku hiyo kama ifuatavyo pamoja na dalili zake. Ibada ya kwanza ni ghusl, yaani kuoga. Kutoka kwa Abu Sa'id al-Khudri radhiallahu anhu ambaye alisema Nabii sallallahu alayhi wasallam amesema, ghusl yaani kukoga kwa kujitia tohara siku ya Ijumaa ni wajibu kwa kila Muislamu aliyebalagh. Pia inapendekezwa kwa kila anayekwenda kuswali kujisafisha, kupiga mswaki, kujitia mafuta mazuri isipokuwa mwanamke, na kuvaa nguo iliyo nzuri kabisa. Muislamu akitimiza adabu ya swala ya Ijumaa hufutiwa madhambi yake ya wiki. Na kutoka kwa Salman Al-Farsi radhiallahu anhu kwamba Nabii sallallahu alaihi wasallam amesema, Muislamu atakayekoga, yaani atakayefanya ghusl siku ya Ijumaa, akajisafisha vizuri awezavyo, akatia rangi nywele zake sio nyeusi, au akajipaka mafuta mazuri aliyonayo nyumbani kwake, kisha akaenda msikitini bila ya kufarikisha, yaani kuwapangua, akipita watu wawili ambao wameshakaa kitako msikitini, akaswali aliyofaridhishwa, kisha akasikiliza khutba kimya, hufutiwa madhambi yake yaliyo baina ya Ijumaa hiyo na Ijumaa ijayo. Lakini pia Muislamu, jambo ibada ya pili ni swala ya Ijumaa. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha kwenda kuswali swala ya Ijumaa anaposema, enyi mlioamini, inaponadiwa kwa ajili ya swala siku ya Ijumaa, kimbilieni kumdhukuru Allah na acheni kuuza na kununua, hivyo ni kheri kwenu mkiwa mnajua. Suratu Aljumaa. Ni wajibu kwa kila mwanamume Muislamu kwenda kuswali Ijumaa, na hatari ya kutokwenda kuswali bila ya kuwa na sababu inayoruhusu sharia ni kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala humpiga muhuri mtu moyoni mwake kwa kauli ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Atakayeacha kuswali swala ya Ijumaa mara tatu bila ya sababu yoyote, Allah humpiga muhuri katika moyo wake. Lakini ndugu yangu Muislamu, kupigwa muhuri huo inamaanisha kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshampa chapa huyu mtu kuwa ni asi na amekwisha tumbukia katika makemeo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba ni katika walioghafilika kama alivyo tutahadharisha Nabii sallallahu alayhi wasallam. Lakini pia kutoka kwa Ibn Umar na Abu Huraira radhiyallahu anhuma kwamba wamemsikia Rasul sallallahu alayhi wasallam akisema, wasiohudhuria swala ya Ijumaa wabadilishe mtindo wao huo, au sivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala atawapiga mihuri katika nyoyo zao na watakuwa miongoni mwa walioghafilika. Ndugu yangu Muislamu, ibada ya tatu ni kufika mapema msikitini. Kila atakapofika mtu mapema msikitini huwa amepata daraja fulani, na muhimu kabisa ni kufika kabla ya khutba kuanza. Akichelewa mtu kufika akakosa khutba, atakwenda amekosa swala ya Ijumaa. Kutoka kwa Abu Huraira radhiallahu anhu kwamba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amesema, atakayekoga siku ya Ijumaa kisha akaenda msikitini itakuwa kama mfano ametoa kafara ya ngamia. Akienda saa ya pili, saa ya pili yake itakuwa kama akatoa kafara ya ng'ombe. Akienda saa ya tatu yake itakuwa kama akatoa kafara ya kondoo mwenye pembe. Akienda saa ya nne yake itakuwa kama katoa kuku. Akienda saa ya tano itakuwa kama katoa yai. Imam akifika, malaika watatoka kuja kusikiliza dhikr. Ibada ya nne, ndugu yangu Muislam, ni kusoma Suratul Kahf.
Ulama wengi wanaonelea kuisoma Suratul Kahfi siku ya Ijumaa kutokana na hadithi ifuatayo hapo chini, lakini wanachuoni wa hadithi wamesema hakuna hadithi iliyothibiti kwa lafdhi ya kuisoma siku ya Ijumaa kama zinavyotaja hadithi hizo, bali ni siku yoyote kama ilivyokuja katika hadithi ya mwisho ya mlango. Walionelea inafaa kusomwa Ijumaa wametolea ushahidi wa hadithi hii hapa, msikilizaji ambao unanisikiliza, kutoka kwa Abu Said Al-Khudri radhiallahu anhu ambaye amesema Nabii sallallahu alaihi wasallam amesema, atakayesoma Suratul Kahfi siku ya Ijumaa atakuwa katika mwangaza baina ya Ijumaa mbili. At-Tirmidhi. Pamoja na kusema kuwa hadithi hiyo imetoka kwa Nabii sallallahu alaihi wasallam, lakini wanachuoni wa hadithi wengi wamesema ni hadith mauquf ambayo haijaelezwa na Nabii sallallahu alaihi wasallam, bali ni kutoka kwa maswahaba, na kwa nyongeza ya neno hayo hapo juu na kutokana na nyongeza ya maneno hayo ya kutoka kwa Abu Said al-Khudri, na yeye ndiye alikuwa akisoma sura hiyo katika siku ya Ijumaa. Na wanachuoni wanasema kuwa maada maswahaba walikuwa wakisoma sura hiyo siku ya Ijumaa, basi hakuna neno kusoma Ijumaa, japo kusoma siku yoyote ni sawasawa na mtu atapata fadhila zilizotajwa kwenye hadithi hiyo. Ama kutoka kwa Nabii sallallahu alaihi wasallam, wanachuoni wamesema haikuja na lafzi ya kuisoma Ijumaa, bali imekuja kwa ujumla wake wa kuisoma sura hiyo siku yoyote ile kama nitakavyokueleza hapa. Nabii sallallahu alaihi wasallam amesema, atakayesoma Suratul Kahfi kama ilivyoteremshwa atakuwa na mwanga siku ya Kiyama pale alipo mpaka Maka. Subhanallah. Na atakayesoma aya 10 za mwisho kisha akitokea Dajjal hatomdhuru. Ibada ya tano, ndugu yangu Muislamu, sura ya kusoma katika swala ya alfajiri. Kutoka kwa Abu Huraira radhiallahu anhu ambaye alisema Nabii sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisoma suratu Alif Lam Mim Tanzil, yani suratu Sajid, na Hal ataa ala al-insan, yani suratu al-Insan. Sahihu al-Bukhari. Jambo la sita au ibada ya sita ni kumswalia Nabii sallallahu alaihi wasallam kwa wingi. Imepokelewa kutoka kwa Aus bin Aus radhiallahu anhu ambaye amesema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amesema, hakika siku zenu zilizo bora mno ni siku ya Ijumaa, basi kithirisheni kuniswalia siku hiyo, hakika swala zenu huwa naletewa. Maswahaba wakaulizwa, e Rasulu wa Allah sallallahu alaihi wasallam, vipi swala zetu kuwa unaletewa na ilhali wakati huo utakuwa umeshaoza? Akajibu, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha ardhi kula viwiliwili vya manabii. Pia ndugu yangu Muislam, imepokelewa kutoka kwa Abu Huraira radhiallahu anhu kwamba Nabii sallallahu alaihi wasallam amesema, siku bora kabisa iliyochomoza jua ni siku ya Ijumaa, na hiyo ndiyo ameumbwa Adam, na hiyo ndiyo aliingizwa Janna, yaani peponi, na akatolewa humo, na kiyama hakitosimama siku yoyote isipokuwa siku ya Ijumaa. Sahihi Muslim. Ndugu yangu Muislam, na jambo la saba ni kumdhukuru Allah azza wa jalla kwa wingi, haswa nyakati za jioni. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, enyi mlioamini, inaponadiwa kwa ajili ya swala siku ya Ijumaa, kimbilieni kumdhukuru Allah na acheni kuuza na kununua, hiyo ni kheri kwenu mkiwa mnajua. Na inapomalizika swala, tawanyikeni katika ardhi na tafuteni katika fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala, na mdhukuruni Allah sana ili mpate kufaulu. Na wanapoona tijara au pumbao wanaikimbilia na wanakuacha umesimama. Sema yaliyoko kwa Allah ni bora zaidi kuliko pumbao na tijara, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mbora wa wenye kuruzuku. Jambo la nane, ndugu yangu Muislam, ni kuomba dua haswa baada ya swala ya alasiri Kwani ni wakati dua inatakabaliwa. Imepokelewa kutoka kwa Abu Huraira radhiallahu anhu kwamba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ametaja siku ya Ijumaa akasema, humo mna saa haimwafikii mja Muislamu akiwa amesimama anaswali anamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kitu ila anampa, akaashiria kuonesha ukaribu wake. Lakini pia imepokelewa kutoka kwa Jabir bin Abdillah radhiallahu anhu kwamba Rasul sallallahu alaihi wasallam amesema, siku ya Ijumaa kuna masaa 12 ambayo hapatikani mja Muislamu anayemuomba Allah kitu ila anampa, basi itafuteni baada ya swala ya alasiri. Ndugu yangu Muislamu, namuomba Allah subhanahu wa ta'ala alifanyie wepesi katika kuyatekeleza mambo haya ili tuweze kupata fadhila insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.